Sisi ni watawala kwa asili, sisi sio watu wa kunung'unika. Unawezaje kukata tamaa ya maisha wakati unapumua bure? Hakuna mtu anayekuambia ulipie pumzi. Ukishajua kwamba tabia ya Mungu, yeye anajua kila kitu na we ni mfano wake, kwa hiyo na wewe unatakiwa ujue kila kitu. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Alafu mwishoni kule anasema Mungu akaona vema. Mungu anapoona vema manake kila kitu kimekamilika. Mungu anakuona wewe umekamilika, halafu wewe unajikataa, unasema mimi sijakamilika. Sasa sisi kwa nini tunakuwa wanyonge? Kwa sababu tumeshindwa kutambua kwamba ndani yetu kuna nguvu. Kwa hiyo kama Mungu yupo mahala popote, manake na sisi tupo mahala popote. Na maisha yetu 99% nimesema yanatoka ndani kuja nje. Maisha yetu sio kutoka nje kwenda ndani. Kwa hiyo huku ndani ndo kwenye uwezo wa kuwepo, hakuna mipaka, lakini nje kwa maana ya mwili, mwili ndo una mpaka. Kwa hiyo mimi nikitaka kwenda Arusha saizi, nilipo hapa sasa hivi nipo Dar es Salaam. Nikitaka kwenda Arusha na uwezo wa kwenda Arusha saizi kiroho, lakini kwa sababu ya limitation ya mwili itabidi sasa nichukue nafasi ya kukata tiketi katika basi, nipande basi niende Arusha. Lakini hapa nilipo naweza nikaenda Marekani, nikaenda Ujerumani na nchi yote ninayotaka mwenyewe. Kwa hiyo ukijua kwamba maisha yetu ni ya rohoni zaidi na sio mwilini zaidi, wataalamu wanaita it is gnostic knowledge. Kwa hiyo ni knowledge ambayo inakataa mwili. Kwa hiyo inaruhusu uwepo wa roho. Kwa hiyo uwepo wa roho, roho ipo mahala popote, haina mipaka kabisa. Kwa hiyo na jambo la mwisho kabisa ni omnipotence, kwamba sisi tunao uwezo ndani ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Sasa huu uwezo wa ndani ambao Mungu ameuweka, lazima tuwe na maarifa ya kutoa, kutumia kwanza, kutumia uwezo, lakini pia kutoa kilichoko ndani kije nje. Unapoliona gari mahala popote, manake hilo gari lilikuwa ndani ya mtu, ndani aliyegundua hilo gari. Ukinapoona ndege, manake hiyo ndege ilikuwa ndani ya mtu aliyegundua ndege. Kwa hiyo alipata nafasi ya kuwa na maarifa, akatoa ndege ya ndani akaileta nje, ndio tunaipanda leo. Kwa hiyo na sisi katika maisha yetu tunavyoishi tunatakiwa kuanza ndani kwenda nje. Hata ukisoma Waefeso 3:20 kwa wazi, anaeleza pale juu ya nguvu ambayo mwanadamu anayo ya ndani. Sasa sisi kwa nini tunakuwa wanyonge? Kwa sababu tumeshindwa kutambua kwamba ndani yetu kuna nguvu. Tumeshindwa kujiamini kwamba ndani yetu kuna nguvu. Tumeshindwa kuwa na ufahamu na uelewa wa kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo kwa haya yote niliyoyazungumza iwe faida kwetu sote, na tunapoyasikia tuyatendee kazi ili tukuweza kuleta mabadiliko katika jamii. Tumepewa utawala, tumepewa kuzaliana na tumebarikiwa tayari. Kaa elewa hayo mambo matatu yakae kichwani. Futa zile program ulizoprogramiwa na jamii yako na shule yako na marafiki zako kwamba wewe huwezi, kwamba wewe huwezi kuwa na biashara, huwezi kufanikiwa, huwezi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hizo ni programs tu amekuprogram kwenye akili yako. Na akili yetu sisi ni kama software, kama computer tu. Kwa hiyo kila unachokiandika katika akili yako ndicho ambacho utakisoma. Ukisema mimi siwezi, imeshajiandika kwenye akili yako. Kwa hiyo unachosubiri sasa ni kila ukitaka kufanya lile neno linaandika kwenye akili kwamba siwezi, hutaweza kufanya chochote. Na pia ukisema naweza, unafuta siwezi na kaa naweza pale. Kila utakachotaka kufanya utajisikia kufanya na utafanikiwa kwenye maisha yako. Ninawashukuru, Mungu awabariki sana.